Kwa chakula ambaye donor ambaye ametusaidia. Hii ni kazi ambayo tunasema shukrani kwa bidii ambayo ametusaidia, na bado tunahitaji, tunaomba tu msaada. Hii ni kanisa ambaye ya changa ambaye bado inaendelea kukua juu sana, lakini bado tuko njia ambayo ya kusema shukrani kwa chakula ndogo ambaye imetusaidia, kwa sababu ni hii wakati sasa ni wakati ya drought. Watu huko nyumbani wanahisi njaa kabisa. So tunasema asanteni sana.
Ashe oleng nabaiki tena daa niyakita naa yiok.
Anasema asante kwa chakula ambayo wametusaidia.
Kirinyoki naa ntae nashe meishoo naake ntae Nkai ngolon nintoto ake nikitumie abaki tena msaada niyakita yiok.
Anasema tunashukuru sana kwa sababu tunapea nyinyi mpate nguvu sana ya kusaidia, kwa sababu hii ni msaada ambaye tumepokea sana.
Nikirinyoki naa ntae oleng ajoki ntae asanteni.
Anasema asante sana.
Nashukuru sana, tunasema ni asante kwanza. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu vile ametuwezesha tuwe pamoja na wakina mama na hawa, na wale ambaye pia wanasimamia hii chakula. Tunasema ni asante kwa sababu kiangazi imelemea watu sana, lakini kwa sababu ya hii chakula naona leo at least watu wamepata chakula ya kukula, maragwe na mahindi. Kwa hivyo ni shukurani sana, na pia wale wafadhili ambaye wamejaribu kutoa pesa zao na kununua hii chakula, Mungu awabariki sana. Kwa haya machache najua ya kwamba kila kitu iko katika mkono ya Bwana, tunawaombea na Mungu atawapatia baraka. Asanteni sana.